Sekta ya afya ni kati ya sekta muhimu zinazochangia ustawi wa maendeleo katika jamii. Kwa miaka mingi, kaunti ya Kwale imekabiliwa na changamoto nyingi ukiwemo umasikini, changamoto zilizoathiri pakubwa utoaji huduma bora za matibabu kwa wananchi.
Kwa miaka 50 katika Kwale, mwananchi wa Kwale hakuna kitu alihesabu, alibaki vile vile.
Hata hivyo, tangu waingie uongozini mnamo mwaka 2013, Mstahiki Gavana Salim Mvurya na Naibu Bi Fatuma Achani wameleta mageuzi makuu katika sekta hii, mageuzi yaliyoshuhudia kuimarika kwa huduma za afya.
Wakati tukichukua uongozi in 2013 tulikuwa tuko chumba cha wagonjwa mahututi. Tulikuwa mahali panaitwa ICU. Yani kwangu ambaye uji kanwa ya kuangalia hivi. Kwa hivyo angalau tumetoka pale tulipokuwa, hatujapona.
Serikali ya kaunti ilihakikisha kwamba viwango vya hospitali zetu na vituo vya afya vinaboreshwa na kupandishwa daraja.
Sasa hivi tumefanya hospitali yetu ya rufaa ya Msambweni ipate ICU. Juzi na jana tulikuwa ni lazima tupande gari tuende Makadara, lakini leo hii ukiwa mahututi bado unawekwa Msambweni Hospital.
Mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Fatuma Achani walitambua kwamba sekta hii ya afya ni uti wa mgongo wa jamii, kwani walifahamu fika kwamba jamii yenye afya bora inafikia kiurahisi ustawi wa maendeleo. Serikali ya Mstahiki Salim Mvurya iliwekeza katika ununuzi wa vifaa vya kisasa zaidi vya matibabu, lengo kuu likiwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Kwale wanapata huduma zote muhimu za matibabu katika kaunti yao.
Tunataka kumalizia mambo yetu hapa Kwale.
Hospitali ya Msambweni ilipandishwa daraja hadi kufikia kiwango cha hospitali ya rufaa. Miongoni mwa huduma katika hospitali hii ni pamoja na uwepo wa chumba cha kisasa cha wagonjwa mahututi yani ICU, kitengo maalum cha matibabu ya figo yani renal unit, huduma za CT scan na hifadhi ya damu yani blood bank. Aidha, hospitali nyingine zikiwemo hospitali za Kwale, Kinango, Lungalunga na pia Samburu zimeboreshwa. Hospitali zote hizi zina vyumba vya upasuaji.
Tumeupgrade Kwale Hospital, tumeupgrade Kinango, tumeupgrade Samburu, tumeupgrade Lungalunga, tuna upgrade Mkongani, tuna upgrade Tiwi Rural. We are doing all this.
Vile vile serikali ya kaunti imewekeza katika uajiri wa wahudumu zaidi wa afya wakiwemo madaktari na wauguzi.
Tulipokea wahudumu ambao wanapata 400, lakini kwa sasa mahali tunasimama tuko na wahudumu wa afya kwa jumla ya takriban 1650. Vile vile gatuzi la Kwale tulikuwa tunafanya na wale casuals, lakini kwa sasa serikali ya kaunti ya Kwale casuals wale wote walichukuliwa kama wahudumu wa afya, kama supportive staffs.
Mbali na hayo, serikali ya Mstahiki Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani imehakikisha kwamba huduma za matibabu zinapatikana kiurahisi mashinani. Serikali ya kaunti pia imewekeza katika ujenzi wa zahanati mashinani.
Zahanati na health centers zote kwa jumla ziko 112 ambazo zinafanya kazi na zaidi ya dispensaries 20 zimekamilika. Karibuni hospitali hizi zote zitakuwa zinafanya kazi na zinatoa huduma za afya kwa wakaaji wa Kwale kwa jumla.
Katika kila zahanati, serikali ya kaunti ya Kwale imejenga chumba cha kina mama kujifungulia na nyumba za madaktari.
Kila mahali kuna zahanati, tunaweka mahali ya kina mama wajifungue wakiwa salama.
Hii imesaidia kupunguza dhiki ambazo akina mama wajawazito kwa miaka mingi wamekuwa wakipitia na pia kupunguza vifo vya watoto wachanga na wanawake wajawazito.
Ni gatuzi la Kwale peke yake ambalo likijenga zahanati linakumbuka kwamba kuwa mhudumu anahitaji nyumba pale, nyumba za madaktari zinajengwa, na pia inawekeza chumba cha wamama kujifungua Peke yake, kwa sababu kabla ugatuzi kulikuwa hakuna maternities, lakini kwa sasa zile vyumba ambazo serikali ya kaunti imeweza kujenga na kuequip with modern equipment, they are 40 in number.
Na kwa kuwa huduma bora za afya zinategemea uwepo wa dawa, vile vile serikali ya Mstahiki Gavana Salim Mvurya na Bi Fatuma Achani imehakikisha kwamba hospitali zote zina dawa za kutosha.
Hatudaiwi na KEMSA. Mambo ya madawa yako sawa sawa. Tukiingia katika dispensary zetu, facilities zetu za afya zote, madawa yanapatikana.
Aidha, serikali ya Mstahiki Gavana Salim Mvurya iliwekeza katika ununuzi wa magari ya kubebea wagonjwa, ambapo kila wadi ilipata gari lake. Bila shaka haya yote yameafikiwa kutokana na uongozi bora wa Mstahiki Gavana Salim Mvurya na naibu wake Bi Fatuma Achani, uongozi uliojengewa msingi thabiti na sera za uwazi, usawa na uwajibikaji.
Ndio mimi nataka kila yule tumeajiri, kuanzia village, kuanzia waziri, katibu, kila mmoja wao, hawa wananchi wapewe heshima, tuwafanyie kazi.
Tuchape kazi, maendeleo tunayaona.